Kwa leo tunahitimisha zoezi letu la awamu ya tatu kwa kuwa na rekodi sahihi ya watu waliotibiwa, idadi yao wakiwa 24,871. Ni idadi kubwa sana kwa rekodi zetu, imevunja rekodi. Idadi niliyosema ya kambi yetu inajumuisha vitengo vyote. Wagonjwa 258 wamepewa rufaa, wanaotakiwa kupelekwa rufaa kwenda kufanyiwa operation. Hawa si wagonjwa wa kwenda kupewa dawa. Dawa tunazo na tumezitoa, na wale walioweza kufanyiwa operation pale uwanjani wamefanyiwa wapi? Uwanjani. Sasa hawa 258 wanatakiwa kwenda kufanyiwa operation, sio kitu kingine. Wanahitaji nini? Operation. Kwa sisi, kwa upande wetu, nikiwa kama mbunge na timu yangu, tumeona hawa wananchi 258 wote tuwapeleke kwenye hatua ya pili ya kwenda kufanyiwa operation. Tutafanikiwa vipi? Tunamwamini Mungu aliyetupa uhai na hizi nafasi. Tutapataje haya mapesa yote? Tunamuomba Mungu atufungulie mlango watu wema na wenye mapenzi mema na waliojaliwa huruma, wanaokumbuka wapi walitoka, ili wakarejeshe furaha na tabasamu kwa watu walioko kwenye jamii yetu. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, nikiwa na kamati yangu hii, tulifanikiwa kupata madawa ambayo tumewagawia wananchi, na mwisho baada ya kufunga kambi dawa hizo zilibaki. Maana yake tulipata dawa nyingi mpaka tukabaki na nini? Dawa. Na dawa tulizopata ambazo tumebaki nazo na vifaa tiba na vitendanishi vya maabara vyenye thamani ya milioni 89,884,817 na senti 86. Makofi mengi sana na utukufu kwa Mungu wetu. Sasa eneo jingine tamu ni hili hapa, ndio ambalo kama hujui kuna Mungu, yaani wewe Mtanzania umekaa kabisa hujui kama kuna Mungu, basi muangalie Makonda na maisha yake, itakusaidia kujua Mungu yupo duniani. Haijawahi kutokea kambi ikabaki na dawa zenye thamani ya fedha ya hela nyingi kiasi hiki. Sasa sehemu nyingine ambayo tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, wakati tukiwa tunaendelea kwenye matibabu, watu waliokuwa wanaona clip, na hii naomba niwapongeze sana waandishi wa habari, mmetoa mchango mkubwa sana. Wako rafiki zangu walioona, walivyoona wakaamini. Pale pale tukiwa tunaendelea na kambi, anakupigia simu. Kwa mfano, yuko rafiki yangu mmoja aliamua kumpigia mke wangu simu. Bana yeye, namuona mume wako anahangaika na matibabu, na mimi naomba nichangie. Akasema sawa. Yule mtu akatuma milioni 15. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja kunisalimia pale nyumbani, nikamwambia bana, hapa muda sina, naenda kwenye kambi. Ah, kambi wapi? Nikamwambia tu uwanjani pale. Basi kama unataka kuongea twende wapi? Lakini ilikuwa ni kimkakati tu. Twende uwanjani pale. Akafika pale alivyoona watu, akasema na mimi naomba kuchangia milioni 50. Lakini pia kwa mfano mtu kama Heko Pharmacy, yeye alileta dawa mara ya kwanza, mara ya pili akasema nasikia umezidiwa huko, nikamwambia hey. Basi natuma tena, akatuma dawa zingine. Kwa nimeona upendo na uwepo wa Mungu kwenye hili zoezi, na ndio maana hatutaliacha. Yuko mdogo wangu mmoja, kwa uwezo wake wa kazi nilimbatiza jina la General kwa sababu huwa anapambana na ni mtu anayejitoa, anasaidia watu. Sasa siku moja niko pale uwanjani, nikaamua kumpigia tu simu. Kama mdogo wangu, unajua niko wapi hapa? Nikamwambia ile kambi inaendelea. Hebu angalia. Nikamwekea video, nikawa namzungusha pale naangalia, sasa kaka, sijafanya chochote unajua kwenye hili jambo. Nikamwambia Mungu akikugusa nishike mkono. Akasema naomba uniachie, lakini naomba akaunti. Nikamwambia akaunti hapa sasa ya kwangu binafsi tena. Akasema basi nipe mtu hapa Dar es Salaam, nitumie namba ya mtu Dar es Salaam nimpatie mchango wangu. Nimekuja kucheki mchango wake, katoa $20,000. Huyo ambaye nampa jina la jenerali na $20,000, nilikuwa napiga simu nani hesabu hapa na RMO ni almost karibia milioni 50 na ngapi? Kwa hiyo kwa kifupi tuna bakaa ya milioni 154 na madawa na vifaa yenye thamani ya milioni 89. Maana yake kujumlisha, hebu piga hesabu chapu chapu ndugu yangu. Na hii sio kwamba tumefanya harambee, kwamba eti tulitafuta watu tukaandaa chakula. Maana yake pesa ukichanganya na vifaa na madawa ni almost milioni 245. Hongereni sana sana sana